Bwana Kebe, mambo vipi?
Ula ula.
Kama kawa.
Sugar.
Bwana Kebe, wewe ni jamaa ambaye unafanya sana content za TikTok, ni comedian, so na watu wanakufuatilia sana.
Ndio.
Unaona bwana, watu wanakufuatilia sana TikTok. Kebe, unaweza ukatuambia kwamba kuna comment zozote zinakuathiri yani ukizisoma TikTok?
Yeah, of course zipo, lakini haziwezi kunifanya mimi kurudi somewhere, yani kurudi nyuma. Hapana. Unajua ipo hivi, kuna kitu kimoja labda watu wengi wanashindwaga kuelewa. Mtu unapopewa comment mbaya sio kwamba mtu akupendi. You know? Mtu anakupa comment mbaya akiwa na maana kwamba ubadilishe somewhere. Umeona? Kwa mtu anapokupa comment mbaya ni ili wewe uangalie wapi unapofanya ule mtu akuone mbaya. Kwa hata kama ni mtu mmoja katika watu 100, wewe tengeneza, hata fanya mchanganyiko wa kitu ili kila mtu afanyeje, akuelewe. Unaweza ukaona kwamba ukifanya kile anachokitaka ule mtu mmoja kwamba utakosea, lakini ukakifanya kile cha ule mtu mmoja na wale watu wanaokuelewa wakaendelea kufanyeje, kukuelewa. So sidhani kama vimeniathiri, haviwezi kuniathiri, havinisumbui mimi.
Okay, Kebe, katika watu wachekeshaji, tukiweka watu 10 wachekeshaji Tanzania, na wewe utakuwepo. Show yako ya mwisho kabisa kwenda kuperform kuchekesha ilikuwa siku gani na ni lini?
It's long time ago. It's long time.
Na kwa nini sasa hivi umekuwa yani uko chini sana kwenye kuchukuliwa na kufanya show? Shida ni nini?
It's because I don't have a time.
Sawa. Una jambo gani la kuambia washabiki wako hapo?
Wajiandae na kazi mpya inakuja kwa jina la Why Me, japo naweza nisiperform sana but wanao perform naamini ni vichwa na wana akili timamu, sio mtu anafanya kitu kama nyabumbu fulani nothing, but ni watu wenye ufahamu, na mimi wanapenda kufanya kazi na watu wenye ufahamu. So just wait, tulia, kaa kwenye kiti, tulia, utaelewa ni nini kinakuja, kwa nini na ni why me.
Okay, kwa hiyo unaambia kwamba una new project ambayo unaweza ukawaletea sasa hivi washabiki wako.
Yeah, ndio maana nipo kwenye mazingira kama haya.
Bwana, asante sana Kebe, tumeongelea bwana, tulikuwa na Kebe masaa yote tulikuwa tunapiga na story. Asante sana ndugu yangu, shout out. Uwe na siku njema.